Taifa linaonekana kuyumbayumba kutokana na uchumi mbaya unaowakumba wananchi kwa sasa, huku utafiti ukionyesha wanaoathirika zaidi kwa mauaji ya kiholela holela na utekwaji nyara ni akina mama. Hayo yamesemwa na askofu mkuu wa kongamano la kiunabii linaloendelea katika kaunti ya Bungoma, Fred Akama.
Mambo yote ukiona kama crime na madhara yanafanyika hapa duniani yalianza kwa ulimwengu wa kiroho. Sasa ndio tumeweka hii conference ndio tukamate anga, tukamate hizo roho zenye zinafanya watu waue females, femicide nini.
Wengine, yes.
Tukideal naye kwa kiroho, hata wafalme wa kidunia wataweza kupata uwezo na maarifa ya kuzihandle.
Wakiongea kwenye kongamano la kiunabii, Askofu Akama kati ya maaskofu wengine akiwemo Askofu Daktari Patrick Okumu wamesema kuwa viongozi wa kisiasa vilevile wanastahili kupewa nafasi kanisani ili kuchangia miradi mbalimbali, lakini wasipewe nafasi ya kupiga siasa kwenye madhabahu.
Wanasiasa ni watoto wetu, na akikuja kanisani akitoa sadaka, huwezi kuenda hapo ndani ukajua hii imetoka kwa mwanasiasa. Wakikuja kanisani wanatoa sadaka tu kama watu wengine. Hatutawapatia platform ambayo wanatumia kukuwa na uhasama na mwingine. Kama wewe uko na ofisi, kuna mambo yaliandikwa kwa ajili ya hiyo ofisi. Run it as though you are running it for God.
Tumekuja hapa kufungua ofisi hii na kuiombea ofisi ya wachungaji, na hii ofisi imepandwa katika imani, ni mbegu ya imani ambayo itazaa majengo mengi siku zijazo. Tunasema asante kwa tendo kama hili, na Bwana abariki Prophet Fred kwa kazi ambayo amefanya.
Viongozi hao wa kidini wakiwemo wachungaji wa kike wamesema ya kuwa serikali inastahili kukomesha utekaji nyara na mauaji ya kiholela kutokana na kampeni ya siku 16 dhidi ya dhuluma ya jinsia kwa akina mama, kwa sababu watu wana misongo za kiakili kutokana na uchumi mbaya wa taifa hili.
The necessary bodies ingechukua action kukaa chini kutilia hizi vitu maanani na kuona kama kuna action gani tunaweza kuweka in place kusaidia akina mama. I think itakuwa afadhali because tunashinda tukiongea, tunashinda tukikusanyika, kuna organizations wanapewa pesa kufight vitu kama hizi, but after wanakaa chini wanaongea maneno haya, ni nini inafanywa baada ya hapo?
Yote hayo, Askofu Fred Akama ameitaka serikali kuweka mikakati itakayowasaidia wananchi kufuatia mfumo mpya wa huduma ya SHIF ili madaktari wasigome na maisha ya watu kukatika ghafla.
Jana madaktari walitangaza kususia kazi.
Naam.
Na wana sababu zao na ni sababu za halali na ni mambo tunataka zichukuliwe serious na the authorities, madaktari wasikizwe, manake nchi yenye haina afya hata mambo mengine yatapata madhara.
Yes.
Nataka madaktari, tungependa madaktari na wa serikali wakae chini. Na umesema hii mambo ya SHA na SHIF. Naona shida kwanza si hata hiyo SHA na SHIF, kabla tupikie pale hiyo communication ya serikali na washikadau, kuwe na communication ndio watu waelewane, manake kama kuna wazee kwa nchi, nchi haiwezi enda mrama.
Na washikadau.
Na kuna wazee wa kanisa na tunaamini Mungu anatupa ile hekima. Sasa nataka tungependa pia serikali itumie kanisa. Kuna wazee kwa kanisa, kuna watu wa mcha Mungu na Mungu anatupa hekima. Watu wakae chini waongee, kama kuna shida serikali isikize watu na watu wasikize serikali na tuende kwa harmony.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.